Kwa kweli wahenga walisema ukweli bwana, wawili duniani wapo ambao wanafanana vile vile, yani wawili duniani wapo, yani wawili wawili pia utanielewa hivyo hivyo bwana. Mimi naitwa Roni. Kutembea tembea zangu kwa siku ya leo bwana, nimekutana na chali yangu, nadhani unamuona peke yako hapo, anamfanana na star wetu nani hapa kwetu nyumbani, ana star fulani hivi nani, Nyago. Huyu jamaa anafanana na Nyago, yani copyright mwanangu. Tafuta kila sehemu mtu ambaye anafanana na Nyago vile vile utamkuta ni huyu jamaa hapa. Tembea kila sehemu mwanangu. Hapa kwetu mtu ambaye anafanana na Nyago ni huyu jamaa. Mwanangu inakuwaje?
Shwari shwari.
Mambo ni sawa?
Safi kabisa.
Mwanangu, watu kwanza wanataka kujua jina lako kwanza, cha kwanza yani.
Kwa majina mimi naitwa Beriat.
Beriat.
Yes.
Kabisa, yani hilo ndio jina la baba na mama.
Ndio jina langu kabisa hapo hiyo.
Kamili.
Beriat.
Asante mwanangu, unamwamini Mungu?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Mkristo Mwanangu, hivi wewe ushawahi kuimba wimbo?
kabisa yani. Hata mmoja sijawahi.
Hata mmoja.
Sio ligi yangu hiyo.
Asante sana. Nadhani mnamsikia. Bwana, huyu hapa ni chali fulani hivi ambaye amemfanana Nyago copyright. Sasa leo tumemfuata kwanza tuongee naye kwa siku ya leo. Mwanangu, hivi unaweza kuwa na mahusiano yoyote ile na Nyago au mnachangia familia yote, mmezaliwa vipi? Labda tunaweza tukajua kidogo hapo mna mahusiano gani?
Nyagomeni mimi ni brother yangu tu tunafahamiana, ila sio kwamba eti ni ndugu. Mimi na Nyagomeni sio ndugu. Na hatufahamiani kwa chochote.
Ndio. Yaani amfahamiani kwa kitu chochote kile?
Hamna.
Yaani hata kiundugu hamna?
Hata kiundugu hatuna.
Na hapo utakuwa unaacha watu wangu yani kinywa wazi, kwa sababu mnavyofanana mwanangu, da sijui hivi ushawahi kupiga naye picha?
Sijawahi.
Hujawahi
Sababu sina hata ukaribu naye.
Mshawahi kukutana sehemu yoyote?
Mara moja tu.
Mara moja mkafanyaje?
Yeah. Ilikuwa ni mara moja, nadhani nilikuwa nimetumwa na Maza niende nikamnunulie sukari. Yeah. Nikakutana naye dukani na alikuwa anahitaji kununua bidhaa fulani. Mimi nikaona hapana, huyu brother kila siku mimi nikipita njiani naita kwa jina lake, unakuta watu wengi wanaanza kuniita mara watoto, watu wazima, oh Nyagomeni, Nyagomeni. Sasa mimi nakuwa najiuliza huyu Nyagomeni nani? Mbona mimi simfahamu? Sasa alivyokuja kumuona siku nyingine nikasema hapana, huyu brother subiri kwanza mimi nimuulize. Ndio nikamuuliza, brother wewe ndio Nyagomeni? Mimi sasa naitwa jina lako kila nikipita mtaani, sasa nashindwa kuelewa. Mimi na jina langu nimepewa na familia yangu na mama yangu. Unaona? Nikamuulizia akasema, wadogo taarifa zako nishazipata kwamba hata wewe unafanana mimi sana. Maskani kwangu shafika watu wengi anakuja kunipa taarifa zako. Kwa hiyo somba chukua namba zangu utafika kituoni kwangu. Sasa mimi sikufikaga.
Kweli.
Yes.
Yaani akukupatiaga hata kiteni?
Hajanipa.
Hajakupatia.
Yes, hajanipa kabisa.
Alikupatia tu namba.
Nipa namba nifike ofisini kwake.
Ukagairi kwenda kwake.
Asijagairi ila sema tu kuna matatizo alinikumba. Ya, ndio maana sikufikaga.
Asante sana. Nadhani mmemsikia huyu jamaa jinsi ambavyo anavyoelezea. Na pia watu pia wanataka kujua. Unaona, kwa sababu kufanana bana kutakuwa kuna mchangizo fulani wa damu ambao umepitikana. Sasa sisi cha kushangaza hakuna mchangizo wowote ule wa damu ambao upo hapo. Hivi unaweza ukatuambia kiasi fulani ambacho wewe uwaga unampenda huyu jamaa au uwaga upo shabiki yake nini?
Kumpenda nampenda tena sana. Yaani mimi hapo kama ni shabiki yake tena ule sugu. Sababu nampendaga sana muziki yake kama mlivyokuta hapa naisikia nikiwasha hata radio hapa hivi. Yaani wa kwanza unaanza kwa hebu subiri tu msikie tu hapa hivi.
Ai jamaa mpaka anatia muziki jamaa.
Hapo hivyo. Mimi sio mchoyo wa fadhila hapana. Subiri niwashe ngoma. Ndio nimewasha. Haya. Muziki yake ndio imejipanga tu hapo hivyo.
Yaani wenyewe ndio tanza hapo ni muziki wake.
Yaani wa kwake kwa sababu memory card yangu imejaa ni muziki yake tu.
Wanangu muwe chonjo kusikia. Oya blaza.
Hapo mimi sijadanganya, nadhani hapo mmeamini na siwezi nikadanganya kwa sababu huyu kwanza mimi namuitaga ni blaza yangu.
Ndio.
Nampenda toka moyoni, sema tu ninachokosa ni nini? Mawasiliano naye nini, simu kubwa nini niwe na namshabikia, lakini kabisa kiundugu kabisa ambavyo wanavyojua marafiki zangu wa nani wanajua mimi ni mdogo wake na simwangushagi kipindi ananiuliza mtaani. Nasemaga huyu ni blaza kabisa.
Ndio kabisa.
Yeah.
Blaza Nyago, najua popote pale ulipo utakuwa unamfuata huyu jamaa, na pia jitahidi sana kumtafuta ndugu yako, mnafanana kila sehemu blaza.
Huyo hapa ndugu yako. Kwa hiyo fanya hima umtafute ndugu yako huyo hapo. Neno yoyote basi kwa Blaza Nyago Man. Nataka kumwambia kitu gani?
Nimemsalimu Blaza Nyagomana, nataka hizi taarifa kama akizipata basi anisapoti, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi vinanifanya nisiwe naonekana kama mimi namshabikia au kama mimi ni mtu wake wa karibu. Kuna vitu navikosa, lakini endapo mimi nikiwa navyo ataona mimi kabisa hapo namtegemea na nahitaji sana aweze kunisapoti.
Pia kwa wale ndio.
Ya, kwa sababu yeye ni blaza mkubwa, nimemwamini. Na sio tangu hapa tu, nilikuwa hata sijawa hata na ndevu mimi. Sasa hivi nishakuwa na ndevu na ndevu zenyewe zimeota kama za kwake tu. Naona kila kitu tunaendana. Ya, na kama atakuwa ananiona basi ananisikia basi anisapoti kwa hilo. Nami hapa niko kazini kwangu, kama nitataka waone hata kazi ambayo tunaifanya hii hapa hivi, hapa ndio jobuni kwangu mimi. Ndio tunafanya hapa hivi, tichangu yule pale naye mnaweza mkamuulizia kidogo, ndio amenifunza hii kazi hapa, na hapa ndo maskani. Naweza nikamuita ticha kidogo hapa, atoe hata kidogo naye ongea hata kidogo mwalimu wangu.
Alafu mimi nilikuwa na swali moja ambayo nataka nikuulize. Kwa wale ambao wanaokufananisha na Nyago, unataka kuambia nini kwa sasa?
Kwa wale wanaonifananisha na Nyagomani sio mbaya. Tangu leo nataka wajue kwamba yule pale mimi ni blaza yangu. Japo hatujazaliwa naye tumbo moja, hatujachangia baba wala mama. Lakini Nyagomani mimi namuona ni blaza. Mara hata na mimi mtaani naitwaga jina lake. Na hadi mpaka sasa hivi jina langu mimi waga lisikiki hata mtaani. Wananitaga la kwake tu, waga nakubali, nishakubaliana na matokeo.
Vipi ubadilishe jina na wewe tu uanze kujiita?
Hiyo sio mbaya kwangu, ni nzuri tena safi tu. Sasa hivi mwenyewe nakubaliki, wananitaga la Nyagomani nakubali tu.
Asante sana. Bana, huyu ndo teacher wako?
Huyu hapa ndo mwalimu wangu.
Sasa hizi baba.
Ah, salama tu, hapa ni wazima kabisa.
Unyama mwingi.
Unyama upo sana tu.
Naona wewe ndo teacher wa hivi vitu hivi.
Ndio, mimi ndo mwalimu wao hapa wote wanaoonekana hapa. Mimi hapa naitwa Zagamanoti. Ya, Wimix Boy ukitaka niite hivyo. Kwangu Ashtra. Natengeneza sofa, muundo wote ule unaotaka hapa camp natengeneza mimi.
Bana, hapa kunatengenezwa sofa, kunatengenezwa vile viti vikali, ukiweka ndani hivi nini vitu vinaenda. Yaani mwanamke akiingia kwako anakuta kwako mmependeza, shida ni huyu jamaa hapa. Si ndio hivyo baba?
Yaani hapo hivyo unyama ni mwingi sana kwangu mimi. Natengeneza chochote unachokitaka wewe. Kuhusiana tu na sofa. Mimi ni mwalimu wake hapa na dogo wake Nyagomen. Kazi inaendelea.
Asante. Asante sana. Bana, pongezi kwanza mwanangu.
Asante mwana.
Pongezi.
Shukuru sana kwa sababu naweza nikashukuru kwa ile ambayo mmelifanya, na salamu zangu zitafika kwa brother na sifa zake, kwa sababu mimi nampenda sana yule kakangu. Yeah.
Asante. Bana, hii hapa ni TWM, yani tajiri wa moyo. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Bana, neno moja kwa mashabiki kwa wao wa TWM na pia mashabiki wa Nyago pia na wale ambao watakao kuona mwanangu, neno moja kwa.
Haya basi, sio mbaya kwa wale ambao watakaoniona, cha kwanza nitataka wapeleke salamu kwa blaza wangu tena. Alafu napenda sana wewe, nafuatilia muziki yake kwa sababu hamna msanii mkubwa sasa hivi hapa kambini kama yeye. Yeye ndo amebaki bingwa, ndo konki. Hamna mwingine ambaye atachukua tena kombe sasa hivi. Kama ni Follow, kama ni nani wengine wa nani, wote hawapo, washatoka. Amebaki yeye ndo kombe la dunia. Aweze akafelishwa atakuja nini? Hata kutatokea wengine ambao wanajibrandisha nini, lakini yeye blaza hapo yupo juu. Ya, mashabiki zangu naombeni tu mumfuatilie kakaangu naye. Mumpongeze, mumpatie komenti zake. Nadhani hakuna mzuri ambaye anakosa maadui, lakini sasa hivi hata adui awepo aweza akafanya chochote, maana ameshatoboa, anajiweza. Ya, hata kama eti ukiwa adui yake au unafeli tu, unajisumbua, unapoteza muda wako, tafuta na wewe malengo yako.
Asante sana. Bana, hii hapa ilikuwa TWM na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu, yani tajiri wa moyo. Tafuta Instagram, Facebook, wapi kule wanaita wapi? YouTube. Bana, tutafute kila sehemu sisi tutakuwepo pale. Na pia endelea kutufuatilia kila channel yetu yote. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment.